Ligi inakuwaje bora kati timu ya taifa hola?
Hizi timu zetu ambazo zinafanya vizuri zinafanya vizuri kwa sababu zina wachezaji wengi kutoka nje. Kwa muktadha huo kwamba kama ubora wa hivi vilabu vinabebwa na wachezaji ambao wanatoka nje, ina maana sisi hatuna product ambazo ni bora. Leo hii ukitaja Simba, wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza inawezekana ikawa ni John Bocco, labda Shomari Kapombe, Aishi Manula pamoja na Mohamed Hussein.
Shabalala, Manu.
Ukienda Azam wachezaji wangapi wazao wanaanza? Ukienda Yanga wachezaji labda Faisal Salum, labda Bakari Nondo, Dickson Job, Kibwana Shomari. Kwa unaanza kuokoteza okoteza. Tukitoa hawa ambao wapo kwenye hizo top teams, tuje kwenye hizi timu za huku chini. Je, hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi teams wana ubora wa kuitwa timu ya taifa? Kwa sababu tuchukulie leo EPL kwa mfano, tunajaribu kufananisha kwa sababu no, ligi ambayo inaweza ukimwelezea mtu kwa haraka akakuelewa. Kwa mfano leo EPL, angalia wachezaji ambao wanaitwa timu ya taifa ya England. Ni wachache ambao wanatoka Manchester United, wachache wanatoka Chelsea, wachache wanatoka Liverpool, wengi wanatoka Tottenham, West Ham. Yani kuna mtawanyiko kwenye vile vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi. Kuna wachezaji ambao wanatoka wanaenda kutengeneza timu za taifa. Tunaamini kwamba kuna ubora kwenye klabu ya West Ham, kuna ubora Tottenham, kuna ubora sijui Brentford, kuna ubora wapi. Kwa hiyo umeona kuna mtawanyiko wa wachezaji mpaka Leicester huko. Sisi ubora ni mbaki kwenye hivi vilabu vitatu tu peke yake. Ndio maana huwezi ukawa na timu ya taifa iliyo nzuri kama hawa wachezaji ambao tunategemea wangekuja kutusaidia kwenye timu ya taifa ni average.